Uingereza imeongeza Uganda kwenye orodha ya mataifa ambayo wasafiri wake hawataruhusiwa kuingia nchini humo kuanzia tarehe 30 mwezi huu. Haya yanajiri wakati ambapo maambukizi ya aina mpya ya virusi vya COVID-19 yameongezeka kwa kasi katika taifa hilo. Hadi sasa Uganda imekuwa kwenye orodha ya nchi ambako raia wa Uingereza walikuwa wanatahadharishwa kutotembelea, lakini sasa ni wakazi tu na raia wanaorejea watakaoruhusiwa kuingia nchini Uingereza kuanzia Jumatano wiki ijayo. Uganda inapambana na wimbi jipya la janga la COVID-19 na idadi ya maambukizi na vifo imekuwa ikiongezeka kwa kasi tangu mwisho wa mwezi jana. Rais Yoweri Museveni alitangaza leo Ijumaa kuwa ni siku ya mapumziko ili kufanya maombi ya kitaifa na kuomboleza na familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao kutokana na janga hilo. Wakati huo huo, Uganda imerejesha tena masharti ya usafiri kwa sababu ya virusi vya korona mpaka mwishoni mwa mwezi Julai, hatua ambayo itabana uwezo wa watu wengi kujikimu kimaisha. Wachuuzi wa mitaani wamelazimika kutumia baiskeli kutembea mwendo mrefu au hata kulala kwenye soko. Sunday Shomari anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Halima Athumani akiwa Kampala.
Huku maambukizi ya virusi vya korona yakiwa yamepanda na hospitali zikiwa zimeelemewa, Uganda imerejesha tena masharti ya kufunga shughuli mpaka Julai. Usafiri umepigwa marufuku, wafanyakazi muhimu wameruhusiwa kuingia mjini. Wakati lengo ni kuokoa maisha, kwa mara nyingine tena kujikimu kimaisha itakuwa ni mapambano kwa wafanyabiashara kama Saudha na Maga, mmoja wa wengi waliolazimika kulala sokoni. Anamwomba Rais wa Uganda Yoweri Museveni kulegeza masharti.
Ffe tutunda bivundu, amenvu gonna nga bw'obiraba.
Tunauza bidhaa ambazo zimeoza, ndizi zote, kama unavyoona hatuna wanunuzi. Kwa hiyo sisi tunamwomba rais na wale ambao wanazungumza naye wamwelezee hivyo, ili kulegeza hizi amri. Wale ambao wanaweza kutembea kwenda mjini na vyema waruhusiwe waje hapa na kununua bidhaa.
Hali ni mbaya sana kwa maduka ambayo hayauzi vyakula. Mamlaka ya Uganda imeamuru yafungwe. Polisi ya Uganda wamepelekwa kuimarisha amri hizo. Mwenyekiti wa eneo Bushor Muwengo anasema bila ya msaada maduka mengi hayatadumu.
Kaakati bw'onoobeera oggalawo buggazi nsi.
Kama ukiweka masharti ya kufunga shughuli, unadhani nini kitatokea? Hii ina maana kuwa uchumi wa nchi utaanguka kwa sababu hakuna kazi inayofanywa. Tunamsihi rais kusaidia kwa kusimamisha kwa muda malipo ya kodi. Uchumi unaanguka kwa sababu watu hawawezi tena kuendelea na biashara zao.
Waganda wanaoishi maeneo ya mashambani wanalazimika kutembea kwa saa nyingi kufika mjini. Lydia na Mbogo alitembelea zaidi ya kilomita 5 kwenda mjini kuchukua akiba yake hela ili aweze kuhudumia familia yake, lakini alipofika alikuta benki imefungwa.
Ebintu ebyateekawo bwe bityo bye mbadde ndiiringiramu.
Nimekuwa nikiuza chakula na nilikuwa najipatia pesa kidogo ili kuhudumia familia yangu, lakini tumefungiwa na hatujui kitachofuata. Serikali haitupi chakula, basi watupe walau akiba yetu kidogo.
Mara ya kwanza Uganda kufunga shughuli ilikuwa Machi mwaka jana. Serikali ilitoa unga na maharage kwa watu masikini wanaoishi mijini, ambapo wengi wana matumaini kwa hiyo itarejewa tena hivi sasa.
We are going to use.
Tunatumia njia rahisi, baadhi ya mipango rahisi ya kuwapatia msaada, na watu walio katika mazingira hatarishi wanajulikana.
Wakati huo huo, Waganda wanaweza kusubiri wimbi la karibuni la COVID-19 lipungue wakati wakijitahidi kujikimu kimaisha. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.